Makamu wa Rais Samia Suluhu Hassan amesema uharibifu wa mazingira katika ziwa Victoria umesababisha kushuka kwa zao la samaki, kufungwa kwa viwanda vya samaki na watu kukosa lishe na ajira.
Akizungumza kwa nyakati tofauti katika mikoa ya Mwanza na Mara, makamu wa rais amesema mavuno ya samaki yameshuka kutoka zaidi ya tani 37,420 kwa mwaka 2005 2006 hadi tani 14,000 hivi sasa kutokana na vitendo vya uvuvi haramu katika ziwa Victoria. Reginald Ndesika anaripoti.
Kwanza niwapongeze, nasema kwa dhati kabisa niwapongeze. Nilipokuja kwenye kampeni, nimekwenda pale Sirari, waliokuja kwenye kampeni pale wote walikuwa kitu kiko hapa, panga mgongoni, ni ushari, ni ushari, ni ushari. Palikuwa kivumbi kidogo. Tumemaliza hapo, tukaenda kupumzika. Tumepumzika, mara tunasikia huko kelele, tayari mapanga yanatembea. Lakini toka nimeingia kuko kimya, kuko kali, wananchi wote marafiki, wananchi wanaongea vizuri. Kwa nipongeze sana mkuu wa mkoa na kamati ya ulinzi na usalama mikoa, wakuu wa wilaya kwa kazi nzuri mliyofanya ya kuweka usalama.
Makamu wa Rais Samia Suluhu Hassan amehitimisha ziara yake ya kikazi ya siku 3 mkoani Mara na kufanya kikao cha majumuisho ya viongozi wa mkoa wa Mara, ambapo amepongeza mkoa huo kwa kudumisha amani na kuhifadhi mazingira. Mbali na pongezi hizo, makamu wa rais ameutaka mkoa huo kuongeza juhudi katika kukabiliana na changamoto kadhaa zikiwemo migogoro ya ardhi, unyanyasaji wa kijinsia na wanaume wavivu.
Jamani, wanaume hasa wasichana, mnakitegea mno, hawafanyi kazi. Wanaume hawafanyi kazi, wanazunguka zunguka tu kwenye vilabu, kwenye mabao, kwenye vikao, kwenye nini. Wanawake ndio mashine za kufanya kazi. Kwa hiyo sasa tena nasema kweli kama alivyosema Mheshimiwa Rais, hatutalisha wavivu. Serikali haina pesa hizo. Mambo ya kufanya na serikali ni mengi. Tunajenga akiba ya serikali in case kuna emergency.
Akiwa mkoani Mwanza, makamu wa rais akaeleza changamoto za uvuvi haramu katika ziwa Victoria.
Sekta ya uvuvi inakabiliwa na changamoto kadhaa ikiwemo kupungua kwa rasilimali za uvuvi, hususan matumizi ya zana haramu katika uvuvi na uchafuzi wa maji na uharibifu wa mazingira na hasa mazalia ya samaki. Changamoto nzuri moja ni baadhi yetu watendaji kwenye mfumo kukosa uaminifu. Lakini sisi tumeamua mtendaji yeyote atakayethibitisha kwamba katika sekta hii ni kati ya anayejihudumu tunamshughulikia.
Makamu wa rais ameteketeza zana za uvuvi haramu katika eneo la Buhongwa Dampo nje kidogo ya jiji la Mwanza na kuelezea athari za uharibifu wa mazingira.
Lakini tunao